Jambo jambo kwa wakaaji wote wa tarafa letu la Fizi na sekta yetu ya Itombwe. Napenda kuwapatia message hii, ni message kutoka kwa mchaguliwa wenu mbunge Honorable Prof Nyama Ngyoku Ishibwela Obedi. Na mbele ya kuanza, nilipenda kupana pole pole kwa wandugu wote waliopata shida, kwani kule ngambo ya Itombwe ya Mikenge kulipiganiwa kule na watu fulani fulani waliuawa. Wale wote tunawapatia pole, na wengine wenye kuwa mapori saizi wakikimbia kule ngambo ya Lubichako vile vile kulikufa watu, tunaenda kuwapatia pole wakati wazalendo walikokotana kidogo na FARDC kuko vile vile watu walifariki na maafa fulani fulani ilipatikana, tunaenda kupana pole. Na hata Mtambala, Mtanganyika, ile ngambo zote za Mkera kulipatikana mashida, tunawapatia pole. Na wale wote wakimbizi wanaofichama mumapori, wanaofichama mafasi mumamingini, basi Mungu awapatie pole, tunawapa pole na Mungu awafariji na tukue na moyo wa tumaini. Kama leo nasimama kutosha hii sauti ni juu ya mambo fulani fulani tumeona katika mitandao. Katika mitandao kunakuwa mahabari fulani fulani ya vijana wetu na watu fulani fulani wanaosema ingilikuwa vizuri tuepushe tarafa letu la Fizi na maafa na tuache adui anayekuja kuua aingie tarafani letu la Fizi na apite. Na hiyo ndio maana nasimama asubuhi ya leo kusema wandugu, tusimame, tusimame. Kunakuwa mambo fulani fulani yenye tunaweza kuonyesha ye inatuma sisi tusimame imara. Inakuwa kitu ya kwanza, ama tuseme valeur tunazo, inakuwa kwanza udongo wetu. Mnajua kwamba hakuna kinachopita udongo, na udongo wetu ni udongo unaotamaniwa sana na haikuanza kutamaniwa leo. Ingine fasi banaweza bakapita, lakini wakati watafika tarafani mwetu Fizi na sekta yetu ya Itombwe, pale itakuwa maafa kabisa. Wanabisema upeke mu maréseaux sociaux, mubaache baingie, musipobaacha baingie, au wanasema bakifika kule ni kuteketeza watu. Sasa kwa nini kuacha waingie bila sisi kupigana? Udongo ni kitu ya lazima sana, na hiyo udongo njo kitu tutaachia watoto zetu. Kitu ya lazima tutawachia ni udongo. Sasa tukiapana yule udongo hivyo hivyo tu waingie na waikale wafanye kisi wanapenda, ile si sawa. Tunaomba msimame ima. Na kitu cha pili ni historia yetu, haikuanza leo. Historia yetu ilianza tangia wakati ya ukoloni muvita ya 40-45 avec Mbavu Ndogo. Mbavu Ndogo, mnajua alifanya kazi kubwa sana, aligomboa Kongo ya Congo Belge. Mwa hiyo wakati vita ilitokea pale Baraka, ikaenda Ujiji na akagomboa kule Tanzania, akagomboa Burundi, Bujumbura ile wakati, na hata Wabelgi wakapata sifa kubwa sana, wakapata ushindi, na hiyo ushindi ni juu ya mtoto wetu Mbavu Ndogo. Hiyo inakuwa kitu kikubwa sana, na ni lazima tufate mfano kama ule. Na si Mbavu Ndogo tu, tunakuwa na wengine, tunakuwa ba Général Lwecha, ba Général Yermos Lokole na bengine, ba Mzee Dunia na wengine walipigana, na kweli dunia ikajua kwamba kule kuna wapiganaji. Sasa juu mtu fulani anapenda apate poste, juu mtu fulani anachukia mwenye kuwa kukiti kwa sasa, njo aseme tu tuharibishe historia yetu, tuache tu mvamizi apite, mvamizi mwenye kuya kunyang'anya, tumwache tu akuje. Hiyo tunaomba vijana wetu wakuwe hange, tusiujishe inchi juu ya poste, tusiujishe inchi yetu juu tunachukia mwenye kukukiti kwa sasa. Hiyo hapana, hapana kabisa. Na neno lingine tunaweza tukaseme ni ile wanasema dignité mkifaransa, sijui kama njo ukarimu. Ile hali yetu, mila yetu, desturi yetu inafaa isimame, tusimamishe ile dignité yetu, tusiwe wabeberu. Kila pepo inakuya tunaenda. Ile inaharibisha historia ya watu. Mubembe anakuwa na mila yake. Hiyo mila ni ya kusimama, si mutu.
Anayejiachilisha kusema juu fulani akikuya naenda huku, fulani akikuya naenda ni mtu wa msimamo, na hiyo desturi yetu ya msimamo ni ya lazima. Hatuwezi tukaharibu hayo juu tunachukia mwenye kukiti kwa sasa, ama juu tunapenda kutafuta poste fulani. Hiyo hapana, tunakataa kabisa, tunakataa. Wa vijana ama watu wanaokuwa na hiyo tabia wajaribu kujikaribisha. Hiyo ndio tulipenda kusema. Tunaomba jamaa zetu zote, wa baba, wa mama, vijana, tuwe imara, tuungane mkono. Hakuna jeshi kubwa kuliko wakaaji ama population inayojiunga, population inayokuwa na umoja. Hata arme ikuye namna gani, hiyo arme hata iko na puissance gani, wakati inapokuta population inayojiunga iniko déterminée, hakuna kitu wanaweza wakafanya. Sasa wale wanaoleta sisi kugabuana na kuacha hiyo valeurs zetu tatu, udongo wetu, historia yetu na hiyo mila yetu, wale watu Mungu awasamehe, Mungu awasamehe na wajikaribishe, warudie muhali nzuri, muhali ya kupenda udongo wetu, udongo wa mababu, udongo wa tarafa la Fizi na sekta ya Itombwe. Tunaomba baba wa mama wanaoomba waendelee kuomba, kwani mnajua ile historia ya Moize wakati wa Malesite wanakuja piganisha watoto wa Israel. Watoto Moize alipanda kumulima, na wakati mkono wake ulikuwa juu kiomba, wana wa Israeli walishinda. Wakati alichoka kumaombi walishindwa. Kumbe tunaomba kweli, wandugu, wa kaka, wa dada, wa mama, wa baba wanaoomba, muendelee na maombi, na vita hivi tutavishinda. Na wale wasioomba tusaidiane kwa njia mbalimbali, tukuwe pamoja na wandugu yetu Bipembwe yetu. Bipembwe mnavijua, hatutaenda kuwataya. Tunaomba mubaki na ule msimamo wenu, kwani msimamo wenu unajulikana na kila mtu. Tunajua pale kwenye mnasimamia, ile msimamo wenu ubaki ule ule msimamo tu, ule ule msimamo ni kupiganisha, kupigana na hapana kuacha adui kuingia katika tarafa letu la Fizi. Na vita hivi tutavishinda, vita tutavishinda, vita tutavishinda. Bipembo yetu musimame, mubaki na ile msimamo wenu. Vita hivi tutavishinda, tutavishinda na Mungu atafanya maajabu na dunia itajua kwamba kule Ubembe kuna wakuwa wapiganaji kweli, kama tunabaki sisi sote umoja. Basi Mungu atubariki na tunapana pole tena kwa wandugu wanaokimbia, wenye walipata maafa, walipata vilio na walipata shida mbalimbali, wanaokimbia katika mapori, wanaokimbilia mijini. Basi Mungu aendelee kutufariji na ushindi ni ng'ambo yetu. Tunawapenda sana. Ni mimi mtumishi wenu mchaguliwa Prof Nyama Ngyoku Ishibwela Obedi. Mungu awabariki. Asante.